Ni mambo gani ambayo unaweza mfanyia mwanaume ama unapaswa unafaa kufanyia mwanaume wakati mnapigana kuni? Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinyia subscribe na ufinyie notification bell. Mazee ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Number 1, wakati mnapigana kuni, toa sauti za utamu, sababu kuna wale mademu ambao zao ni mm, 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 ama kimenyamaza tu, unashindwa ni gaidi gani hii ambayo una deal nayo. Haifai. Inafaa unatoa sauti ambazo zinampasha mwanaume, anakuwa na nyege zaidi, anajua, anahisi kuwa una feel kitu. Lakini wakati umenyamaza, hata ingawaje unaweza kuwa una feel, una enjoy, lakini umenyamaza, inamfanya huyu jamaa anafikiria, kwani nafanya nini? Inamuua morali. Namba 2, ukiwa huko kwenye doggy style, jaribu uwezavyo umguse zile balls kama amekuweka doggy. Na wewe pia unajaribu uwezavyo kama mwanaume, unapitisha mkono wako unagusa zile nipples, unagusa zile nyonyoo, anaweza kufeel poa. Number 3, mpee nunu bila kupima. Wakati wowote ule mpee, na wakati unampea unafungua mguu yote, anazama ndani, mpee vile anataka bila kupima. Number 4, ride him, uone vile jamaa anachizi. Number 5, nyonya kuni. Kuna mademu wenye unamwambia nyonya kuni, anakuuliza nini, nani wewe, wewe unakataa, na kuna msema hali ananyonya. Number 6, mwenyewe. Kuna wanawake wengi hata wajui kuni ya mwanaume wao inakaaje, sababu hajawahi mnyoa mwenyewe. Number 7, mwambie amwage ndani. Unajua kuna wanawake wengine wanasikia usinimwagie ndani, sitaki nimwagie ndani. Unajua hakuna kitu huwa inakuwa na raha kama wakati mnafika kileleni anamwaga ndani na wewe unamwaga. Hiyo kitu ni raha. Number 8, bana nunu. Unapata dem ndio uko fiti, uko na haga, uko na sura, lakini nunu nayo ni bakuli, alafu una expect huyo msee arudi wakati mwingine. Hawezi. Finya hiyo kitu. Next, kuwa na joto. Kuna zile nunu ambazo unafikiria ni fridge, ni barafu. Tafuta vyakula ambavyo vinaleta joto kwa mwili na pia uvae nguo ambazo zinaleta joto kwa mwili. Always make sure uko wet. Sasa una dry kwa nini? Ukidry inamaanisha kuwa umepoteza sensitivity ama umepoteza hisia zako kwa huyo jamaa, so you are not enjoying. Na kama it is natural wewe ukuwa hivyo, tafuta mbinu ama lubrication ambayo itaweza kukusaidia wakati mko kwa game. Next, muulize kama anapenda yenye iko na nywele ama yenye imenyolewa, sababu kuna mademu unapata amenyoa na labda mimi sipendi imenyolewa, mimi nataka yenye iko na nywele, ama unakuja na nywele na labda mimi nataka yenye iko kipara na sasa umekuja na nywele. It is good to have a free and good communication wakati uko na mtu wako. Next, kuna wale mademu unapata amevaa nguo ambayo ina turn off. Vaa nguo ambayo ina turn on. Jamaa akikuona hivi imeinuka, kwani iko nini? Kuwa mwenye ujeuri kuwa wakati wa kupigana kuni. Kuwa na mwenye ujeuri. Mwenye ujeuri ni yule mwanamke ambaye hana aibu, haogopi, ila anafanya mambo ambavyo inafaa. Mchizishe yule mtu. Kuwa malaya wake.
Nikisema hivi sasa, kuna wale ambao watakuwa washenzi ambao hawa understand kitu ambacho ninachokisema. Nasema hivi, mfanyie sarakasi yule mwanaume ambazo zile unaona malaya wanafanya kule. Sasa wewe kuwa malaya wake. Vile utaelewa ni shauri yako. Next, kuwa mtu msafi. Usafi nayo ni muhimu. Can you imagine uende kukula nyama alafu unapata hiyo nyama imeoza? Unaweza kula? Huwezi. Ehe, huwezi kukaa mahali penye kuna harufu mbaya. Lakini wakati mwingine pia wale mademu nunu inanuka na unapata naye ndio tamu. Hey, hey, hey. Ni usafi tu ndio hawana. And then the last one, always make sure una calm. Usiingie game jamaa mpaka amefika mwisho, amekuchapa karibu 2 hours na wewe hujakam. That means wewe uko tu pale kumfurahisha, wewe you are not enjoying. Always make sure mnacheza game na unafika kileleni kama mwanamke. Usiende tu pale na kukaa hapo hivyo kama mshenzi. Panua tu mguu, usijielewe ni nini unafanya. It's all about kujienjoy, kumfurahisha, akufurahishe. But always remember, you are not there kumfurahisha, uko pale kujifurahisha. Sasa wakati unajifurahisha, in the process unamfurahisha. Kwani iko nini? Cheki, ongezea yako hapo kwa comment section, alafu tujue kama kuna ile ambayo nimesahau, wengine wataweza kutambulia hapo ama wataweza kusomea hapo kwa comment section, alafu tutaweza kujulishana zaidi, au sio? Tunapiga ikitu kuni mpaka inatoa moshi. See you in my next video.